Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku ya leo hapa katika kituo kikubwa kabisa cha SGR, treni ya kisasa ya mwendo kasi. Vile vile tungependa kutoa shukrani nyingi sana benki ya Tanzania Commercial Bank kwa serikali ya awamu ya sita, hasa Daktari Samia Suluhu Hassan kukamilisha safari sasa ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni tarehe 25 kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Sasa ushirikiano wetu sisi na shirika la reli Tanzania, sisi Tanzania Commercial Bank tumekuwa tukishirikiana sehemu mbalimbali sana, maeneo mbalimbali na shirika la reli Tanzania. Kwanza ni benki ambayo imeweza kutoa mikopo ya haya mabehewa mnaona na vichwa vya treni hizi za kisasa ambazo tunazishuhudia zikifanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na hivi punde mtaanza kupata hivi karibuni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni mpana sana na shirika la reli. Vile vile shukrani nyingi sana ziende kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania, Masanja Kadogosa na timu yake nzima, hasa kufikia hatua hii muhimu ambayo tarehe 25 itazinduliwa safari ya kwenda Dar Dodoma.
Yeah. Kadogosa.
Sasa sisi Tanzania Commercial Bank tunahusika katika ukataji wa tiketi za hii treni ya mwendo kasi, na leo tunapenda kutangazia umma kwamba tuna mawakala zaidi ya 7,000 ambao wamesambaa nchi nzima, ambao sasa mteja yoyote yule au msafiri yoyote ataweza kwenda kukata tiketi yake kwenye hao mawakala na kuweza kupata tiketi yake na kuweza kusafiri na hizi treni za mwendo kasi. Vile vile kwa wale wateja wa benki ya Tanzania Commercial Bank wataweza pia kukata tiketi zao kupitia app yetu. Unapakua app yetu ya Tanzania Commercial Bank ambayo ni Popote, then unalipia tiketi yako. Sasa hivi tumeanza kwanza na wateja ambao ni wa benki yetu wa Tanzania Commercial Bank, na hivi karibuni tutazindua kwa ajili ya watu wote ambao wanaweza kuaccess ile app ya Tanzania Commercial Bank kuweza kukata tiketi zao. Na tunafanya hivi ili kuweza kuweka urahisi wa upatikanaji wa tiketi katika maeneo yote ambako treni inapita. Kwa hiyo ndugu waandishi, leo tumewaita, niko na rafiki zangu hapa Mwijaku na Babalevo, mzee wa majumba, ili waweze pia kusaidia katika kueneza hii kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Hassan.
Yeah, tupo. Yeah. Yes. Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yes.
Kazi kubwa sana ambayo imefanyika ya kuwapelekea maendeleo makubwa sana wananchi na kuweka urahisi wa kuweza kusafiri kutoka moja kwenda sehemu. Hiyo hongera nyingi sana kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka sasa.
Ya Suluhu Hassan.
Kwa hiyo ndugu waandishi, niwaombe kwamba tuwe pamoja kwenye safari hii. Tuko na Baba Yaku, tutaendelea kutoa taratibu zinavyoenda kadri tunavyo improve kwenye maboresho kwenye hiyo TCB app ambayo ni tunaita Popote app, jinsi ya kununua tiketi kwa urahisi zaidi.
Ndio. Yes.
Asanteni sana kwa kutusikiliza na yes, karibu sana.
Yeah. Ni muda wetu sasa mzee wangu. Ukiwaaga hawa. Kuaga. Bana, tulikuwa tumemwacha tajiri aongee, au sio bana? Ni muda wetu sisi kama mabalozi wa TCB, Tanzania Commercial Bank. Iko hivi kwa ufupi tu, tunataka tuongee kwa ufupi. Kwa ufupi ni kwamba kumekuwa na shida kwa watu mpaka vituo au waende sehemu ambayo kuna mawakala.
Kabisa kabisa.
Sasa TCB ilichokifanya imetengeneza mfumo ambao unaweza kukata tiketi ukiwa nyumbani kwako, ukachagua siti utakayokaa kwenye behewa lako ukiwa uko nyumbani kwako kitandani. Unachotaka kukifanya ni kitu kimoja, download app inaitwa TCB Popote. App ipo kwenye simu zenu za Android au iPhone. Download hiyo app. Ndani ya hiyo app kuna link ambayo ipo ya TRC ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kukata tiketi. Na ukidownload hiyo app utakachogharamika ni shilingi 1000 tu peke yake. Umeelewa vizuri? Na hiyo app itakufungulia akaunti moja kwa moja, na hiyo app utakuwa unaweza kuitumia kukatia tiketi hizi za SGR, lakini pia unaweza kuitumia kwa matumizi yako mengine, kununua luku, kununua vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya, malipo ya serikali unaweza kuyafanya kwa kupitia app. Lakini leo tunataka tuwaambie alichokifanya TCB ni kuunga mkono juhudi za Rais Samia mama yetu, kwa sababu yeye ameleta treni, lakini kukaa kuna kero ya namna watu kuweza kupata tiketi. Watu kupata tiketi ni foleni, mara wakienda mara treni imejaa, mara nini. Lakini sasa utajua treni imejaa ukiwa nyumbani kwako.
Lakini pia TCB walichokifanya kwa wale ambao hawana Android, hawawezi kukata tiketi wakiwa nyumbani, tuna mawakala zaidi ya 7,000.
7.
7,000 Tanzania nzima mpaka vijijini. Treni inapita kijiji hapa, kijiji hapa, tupo mawakala wa TCB. Tunawashauri wa Tanzania kuanzia sasa hivi download app ya TCB popote ili ukate tiketi ukiwa nyumbani kwako. Usihangaike kufunga foleni, usihangaike kwenda kuhangaika mara wakala sio amefunga. Hapana. Saa 8 usiku unaweza kukata tiketi, saa 7 mchana utakata tiketi, asubuhi utakata tiketi, ukiwa klabu utakata tiketi, ukiwa msibani utakata tiketi ya kwenda popote ambapo SGR inafanya kazi. Na sisi kama maambasada, niko na Mwemba, msomi, mtaalamu, waambie
Kabisa. Mdogo wangu Revocatus umefunguka, lakini niwaambie TCB ina mawakala nchi nzima zaidi ya 7,000 wameenea katika kila sehemu, kila kitongoji, kata na mtaa.
ndio. Yes. Yes.
Utawakuta pale TCB wamekaa na unachotakiwa kufanya kisha unakwenda na namba yako ya NIDA.
Yes. Yes.
Alimradi utakapofanya malipo pale ili ajihakiki jina lako.
Yes. Yes.
Niko ulofanyika kati ya TCB na SGR, kitu kimoja kikubwa kinasema tunakwenda kurahisisha maisha.
Na TRC. Yes. Yeah.
Maisha ya Mtanzania, hatutakii kuhangaika. Sisi mnaotuona hapa, Mheshimiwa Deo, tumesafiri nchi zaidi ya 15 duniani, si Europe, si Asia, si Africa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Tumeona wenzetu wapo huku.
Wanavyofanya.
Kila tukipanda metro zao tunaona kabisa mtu anaskani anaingia. Tukajiuliza, nyinyi mbona mnaskani na simu mnaingia? Kumbe utaratibu mlikuwa nao nyinyi vizuri TCB mlikuwa nao, mmetuletea hapa. Watu wanasikia kwenye ukishapata nani yako unaenda kuskani pale unaingia na haina usumbufu. Ndugu zangu, mnapopata nafasi muombeeni dua Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Hilo jengo nyuma unaliona sio ndege wala sio Marekani, sio Dubai.
Hapo. Yeah.
Najua wengi mmezoea kuyaona haya majengo Dubai, mmezoea kuona majengo Istanbul, France, ndio mnaenda kuyaona majengo, lakini haya majengo sasa hivi linapatikana ndani ya ardhi ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Yes.
Asante kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, umefungua njia taasisi ambazo zamani tulikuwa tunaziona zimekaa zimejifunga, lakini angalia leo TCB mmejiachia. TCB ndio benki kubwa sasa hivi Afrika Mashariki. Ukiingia kwenye renki za mabenki bora ambayo hata katika process zake zingine za kupata akaunti watu wanataka kukopa, riba zao ni nafuu mno ambazo Mtanzania yeyote anaweza kuzimudu.
Yes. Kuliko benki yoyote.
Hii ndio TCB.
Kupitia TCB, umesikia baba?
Ndio.
Kupitia TCB.
Ndio.
Na waambia, maana kuna mtu mwingine anasema, najisajilije kwenye hiyo app? Sikiliza, process ni rahisi sana. Unachotakiwa cha kwanza kabisa uwe na namba yako ya NIDA.
Na hiko ndio kikubwa
Cha pili uwe na namba yako ya simu. Na ukishakuwa na namba ya NIDA na namba ya simu tayari, ukisha download ile app itakwambia sehemu weka namba yako ya NIDA. Utaweka namba yako ya NIDA, weka namba yako ya simu, utaweka namba yako ya simu. Ukiclick moja kwa moja ita verify, itakutumia message kwenye ile namba yako uliyoweka pale kukuonyesha kwamba je, kweli hii namba uliyosajili ni ya kwako? And then baada ya hapo itakuuliza sasa kuhusiana na NIDA, kuuliza maswali machache ambayo uliulizwa wakati wa NIDA, au utascan fingerprint.
kabisa.
Sasa ukiscan fingerprint, ile fingerprint inajibu yale maswali yote kwamba kweli huyu ndio mwenye kitambulisho hichi cha NIDA.
Huyu ndio Revocatus Chipando,
Baada ya hapo kitu kinakuwekea tiki kaba. Baada ya hapo sasa tayari utakuwa moja, utakuwa una akaunti ya moja kwa moja ya TCB kupitia TCB popote.
ni mwendo wa kuchanja.
Mbili, unaweza kufanya malipo mbalimbali ikiwepo kulipia tiketi za TRC, tunasema SGR, mwendo kasi, ukiwa nyumbani kwako. Narudia hili kwa sababu watu wengi mlikuwa mmeshaanza kusema, oh, rais ameanzisha treni, kukata tiketi, vurugu, shida, foleni. Rais amerahisisha kwa sababu anao watu ambao wanamsaidia kazi ambao ni TCB, Tanzania Commercial Bank, kwa kutengeneza mfumo wa kukata tiketi ukiwa nyumbani kwako.
Na katika hilo
Unachagua city, unachagua lini utarudi, unachagua unaenda one way au unaenda na kurudi. Mwemba, waambie hawa.
Na katika hili naomba niwakumbushe, yeyote ambaye ana akaunti ya TCB sasa hivi anayetazama hii clip, mwenye akaunti ya TCB ambayo tayari ana application ya TCB popote, anaweza akajihakiki na akawa mkweli akifungua sasa hivi, kwa sababu alikuwa anapata huduma zake za kawaida kuhamisha pesa kwenda sehemu moja sehemu nyingine, lakini sasa hivi kupitia live hapa tulipo anaweza akaprocess.
Yes. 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 Yeah.
Namuona tayari kutoka Bongo 5, huyu ni mwanachama wa TCB na anafanya transaction, anaendelea moja kwa moja.
Anaendelea moja kwa moja, mtu wa maana kabisa hali.
Maana sasa hivi unafanya live moja kwa moja. Hongera mdogo wangu. Unaona application ilivyokuwa nyepesi, unaona mfumo unavyoruhusu, mfumo unaruhusu uwajibikaji, na hii ndio tunasema uzalendo kwanza. Jamani, mabenki mengine tusipepese macho, wafate mfano wa TCB.
Igeni TCB.
Jamani, hem John to
Mmeruhusiwa kuiga. Umeruhusu. Waruhusu igeni, sema igeni.
igeni.
Mambo mazuri. Igeni jamani. Tunajua mnapambana.
Bale, again.
Igeni. Hebu njoni mlizumu ili njoni mlizumu ili jengo.
John Mzungu jengo. Na toa hii.
Ngoja, simama, simama, simama. Simama, simama.
Wewe.
Simama. Simama.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kuna watu wanaweza kusema, oh, nitawekaje hela kwenye app? Kuweka hela kwenye app ni rahisi.
Ni rahisi.
TCB iko connected na mitandao yote ya simu.
Yote ya simu.
Kwa hiyo wewe utakachokifanya, ukisha download app na ukajisajili na TCB popote, itakufungulia account. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuhamisha kutoka Tigo Pesa kwenda kwenye TCB account ambayo kutoka M-Pesa, Airtel Money na mitandao yote iko connected na TCB.
Umemaliza.
Au unaweza kuhamisha kutoka benki nyingine ukahamishia TCB. Ni sisi.
Na jambo zuri mdogo wangu kuliko lote nikwambie, jambo zuri kuliko lote.
Tulia
Hili jengo unaoliona hapo hatudaiwi, na hivyo vichwa tunaenda kukuonyesha hatudai.
hilo hapo. Mama hana deni.
Mama hana deni.
Mama hana deni. Narudia, mama hana deni.
Mama hana deni, twende. Mama hana.
Mama hana deni.
Mama hana.
Mama hana deni.
Simama.
Wewe simama, wewe.
Simama.
Simama.
Mama hana deni.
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 Angalieni treni ile kubwa.
Chombo ile, tuende kwenye chombo.
Ile pale.
Twende kwenye chombo.
Twende kwenye chombo. Mama hana deni.
Mama hana deni.
Niliwaambieni.
Tazama Watanzania wanavyofurahia.
Angalia Watanzania wanavyopata burudani.
Wana enjoy maisha.
Angalia Watanzania wanavyoenjoy.
Hii zamani wanaita metro, lakini tunaita SGR, tumevimba.
SGR tumevimba.
Watu wa maana kabisa.
Nataka niwaambie Watanzania kwamba mama hana deni.
Mama ana deni, hana deni. Mama ana deni, hana deni.
Pita hapa, tupitie hapa hapa. Wapi? Hapa, pale mbele.
Pale mama hana deni.
Nataka niwaambie mama hana deni.
Hilo mshike kichwani mwenu.
TCB imeamua kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia moja kwa moja.
Kabisa.